Za, I hope you good kokote ambako umenitegea sikio lako na tunasikilizana vizuri kabisa. Ibana, nafikiri kwamba unafahamu ndugu yetu Mashalove, the Don Masha, yuko zake kipande cha Uturuki na anaendelea, kuna mbingi ambazo ameenda kuzifanya kule Uturuki. Sasa unaambiwa Masha toka amefika Uturuki bwana, anaonekana ana enjoy sana na vitu ambavyo amekutana navyo huko Uturuki, na jinsi ambalo na life ambalo analoishi na kuanzia safari ilipoanzia Dar es Salaam mpaka kufika Uturuki ni vitu ambavyo vimekuwa vikimkosha Mashalove kwa namna moja ama nyingine. So Masha alishare na sisi video clip ambazo aliziweka huko Insta story, na zilikuwa zikimuonesha kwamba alikuwa kuna maneno alikuwa anaongea Masha, anasema kwamba anamshukuru sana Esther Dalali kwa sababu ndo mtu ambaye amempeleka huko Uturuki. Ni kwa sababu tunafahamu huyu dada ana bidhaa zake ambazo ameenda kuzitangaza huko Uturuki. Kwa hiyo Mashalove bwana, yeye kama ambassador amepata hilo shavu la kutoka kwenye mipaka ya Tanzania na kwenda nje ya mipaka ya Tanzania, na the first one ndo mara yake ya kwanza Mashalove anapanda ndege kutokea hapa Tanzania, yani kwenda zake huko majuu. Na ukiangalia ndege ambayo amepanda Mashalove ni private jet, na sasa hivi kwamba tunafahamu ndugu yetu Masha bwana tayari anamiliki pasipoti, kwa sababu ni kitu kikubwa sana kwa watu wengine. Nafikiri kuna baadhi ya watu wengine hujue hawana pasipoti. Kwa hiyo Masha kwanza anasema kwanza anamshukuru Esther Dalali kwa kitu ambacho amemfanyia kwa kumfanya amiliki kitabu cha Brew. Lakini pia kuna video nyingine clip ambayo ilikuwa ikimuonesha Masha akisema kwamba hatimaye zile ndoto ambazo alizokuwa na tafakari ama anafikiria zimeweza kutimia. Hem, tukizitazama hizo video clip za Mashalove alipokuwa akijimwambafai ama akimshukuru huyo Esther Dalali, mtu ambaye amemtoa katika mipaka ya Tanzania na kumpeleka nje ya mipaka ya Tanzania. Hizi hapa.
Aheshimiwe Esther Dalali. Aheshimiwe Esther Dalali, bosi wangu, nakupenda sana. Umenifanya namiliki kitabu cha Blue. Napanda Emirates. Afu nakaa VIP peke yangu, mnatakiwa mjue. Hivi VIP lounge. Mbona mnaenda hivi? Hatimaye VIP.
AI is AI built to transform your business at its core. C3 AI. This is enterprise.
Malaya tuko Uturuki, tushavuka Ulaya. Tuko Ulaya. Tugonge kidogo.
Hizo ndo video ambazo Mashalove aliweza kuziposti katika Instagram yake huko Insta story, na kama ulivyomsikia Masha anasema kwamba aheshimiwe Esther Dalali. Aheshimiwe Esther Dalali kwa sababu amemfanya yeye leo anamiliki kitabu cha Brew, na maana anamiliki passport na vitu kama hizo. Na tayari Masha ameshatua katika ardhi ya Uturuki na anaendelea na mbinge zake zingine ambazo zimempeleka kipande hicho cha Uturuki. Lakini pia Masha kama ulivyomsikia, kuna hii video clip nyingine anasema kwamba hatimaye imetimia kwamba kukaa katika private jet, yani VIP, sio private jet, ni VIP, au sio bwana? Yani kuwa ndani ya ndege afu umekaa VIP, so kitu kidogo, ni kitu kikubwa, kwa sababu ukiangalia Masha alikoanza mpaka hivi leo anakwenda kupanda ndege tena anapanda VIP, so kitu kidogo, au sio bwana? Kwa hiyo hayo ndio yanaendelea. Unalipia kuniambia kuhusiana na yale ambayo Mashalove amezungumza, drop your comment kule YouTube. Lakini pia nakusihi kwamba kama bado hujasubscribe katika ukurasa wetu wa YouTube, Instagram, Facebook pamoja na Twitter, basi fanya kama unatufollow ili kuzipata zile updates zote kutokea hapa hapa BONA. Hii ni Bona TV on the MRC. Niite mwanasheria kutokea huku kwetu Vida Mswazi, Vida Mswahili kuniita mwanasheria, inakuwa viadi zaidi ama nini? Good day. Hii ilikuwa ni Bona Story, chimbo ambalo tunajuzanaga mastori mengi sana ambayo inakuwa yana make headline kuanzia katika mitandao ya kijamii na sehemu mbalimbali. Vitu tengeru, pemberu, pemberu, tengeru. Good day.